Nataka tuanze. Kama mko tayari, sema niko tayari. I open my business in Jesus name. Leo utajitamkia. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Aliumba nini? Mbingu na nchi, nayo maji ya nayo giza ilikuwa imetanda juu ya vilindi, nayo giza ilikuwa imetanda juu ya vilindi vya maji, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Mungu akasema na iwe nuru, na nuru ikawa. Na sisi katika kunena nena kwetu, kunena nena, yani sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Kama Mungu alisema, yani dunia iliumbwa kwa kusema, dunia iliumbwa kwa neno, yani dunia iliumbwa katika maneno ya Mungu. Na sisi, je, hamjui nyinyi ni wana wa Mungu aliye hai? Je, hamjui nyinyi ni masihi wa Bwana? Je, hamjui neno la Bwana ni moto lao? Je, hamjui neno la Bwana ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande? Na sisi pia tutajenga maisha yetu. Sisi kama watenda kazi pamoja na Kristo tutajenga ndoa yetu. Sisi kama watenda kazi pamoja na Kristo tutavunja vizuizi. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike, kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoinuliwa. Hii ni Wathesalonike wa pili mstari wa pili chapter 2 verse 7 inasema, kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Kuna siri ya uasi inaleta magonjwa. Kuna siri ya uasi ambayo ndio madhabahu. Leo tutavunja vunja madhabahu, tutaharibu haribu ngome za waganga, tutavunja vunja ngome yao. Jehu alikuwa mtu shujaa. Jehu alifata akavunja ngome, akavunja madhabahu, alafu akawakusanya sasa wale makuhani wa Baali, akawachinjilia mbali, akawapasulia mbali, akawafyeka fyeka, akawavunja vunja. Sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga magari na waendeshaji, kwa wewe utapiga mzee, utapiga kijana, kwa wewe utapiga mwanamke, utapiga mwanaume. Yani kama kwenye ukoo wenu kuna babu mwanaume alikuwa mchawi, tutamfyeka. Yani kama kuna mama mchawi alikuwa mganga anazuia maisha yako, tutampasua pasua. Yani kama kuna devil worship analeta magonjwa juu yako, tutampiga, tutamvunja vunja, ataachia achia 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Na kama anajifanya na akili mingi, anakimbia, mkono wa Bwana si mfupi ataushindwa kuokoa. Amechimba shimo sana, amechimba shimo cha kina, ameingia ndani, amejificha. Mkono wa Bwana utamfuata, utampasua, utamvunja. Kama amejipandisha kwenye vilima, leo tutamshusha. Sema shusha, shuka, shuka, shuka kwa damu ya mwana-kondoo. Kuna watu wameinuliwa juu na shetani, wamekaa kwenye nafasi yako, leo tunawashusha. Shuka kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. In Jesus name. Nataka tuanze sasa kupiga, nataka tuanze kuvunja. Kwa nini? Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno. Hiyo ni Isaya 41 mstari wa 15 inasema leo umekuwa chombo kipya kikali chenye meno, utavunja utasagasaga makapi na utasagasaga milima, utavunja vilima vitakuwa kama makapi kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kama mko tayari sema tuko tayari, tuanze kupiga. Tunakaribia kuingia masaa ya wachawi. Wachawi wengi wanaanza kupuruka saa 6 wanaruka. Zile ungo zao tutazivunja, tutaziangamiza. Watu wako ready. Again, unaanzaje? Kawaida yetu tunaanza kwa kujitakasa, alafu tunaomba msamaha. Tukiomba msamaha, tunaanza kusema sisi ni wana wa Mungu waliye hai. Unaanza kujitambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Identity really matters kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ujiintroduce wewe ni nani. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ombeni chochote kwa jina langu nami nitawapa. Bisheni mtafunguliwa. Amnavyo kwa ajili ya muombi. Lolote muombalo kwa jina langu hilo nitawapa. Sasa leo tunataka tuombe kwa jina la Yesu. Entry point hapa ni jina la Yesu na damu ya mwanakondoo. Jina la Yesu na damu ya mwanakondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Life is spiritual. Kitambo kitu ikupate, for anything ikupate, either kizuri ama kibaya, lazima kianzie rohoni. Ndio maana kuna wakati unaota mtu fulani amekufa, usipofanyia jambo anakufa. Ndio maana watu fulani unaona kuna tukio zimepangwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuonyesha. Unabii haukuwafikieni kwa mapenzi ya wanadamu, ila wanadamu walinena yatokayo kwa Mungu kupitia walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa kupitia Roho Mtakatifu, wakiongozwa Roho Mtakatifu, walinena yatokayo kwa Mungu. Mungu anakuonyesha kwanza kuna jambo fulani linatokea, anakuonyesha aidha kwa ndoto ama unatolewa unabii. Na ukitolewa unabii ambao kitu fulani lazima ukifanyia kitu. Ndio maana Biblia inasema, mwanangu Timotheo, nakupatia maagizo haya kulingana na maneno ya unabii yaliyotolewa juu yako, ili kupitia maneno hayo ya unabii upigane vita vilivyo vizuri. Unapoota umepata pesa, unapoota mambo fulani yametokea kwenye ulimwengu wa roho, ni aidha uiondoe ama uiamuru ije.
Mungu amekuonyesha sasa. Sasa ni jukumu lako, jukumu la kupigana. Mungu alimwambia Moses, enda ukalipize kisasi juu ya Amaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Yaani sasa wewe Mungu amekwambia we enda, lakini ukienda nitakuwa pamoja na wewe. Ukienda kuna malaika wangu watakuwa pamoja na wewe. Yaani ukienda nitawatia wale Amaleki mikononi mwako, lakini wewe ndio unapigana, ila unapigana kwa niaba ya Mungu, kwa kuwa Mungu uko ndani yako. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Tumepatiwa nchi sisi, tumepewa nchi. Alright, tumepatiwa nchi tutawale. Wenye haki wataurithi nchi na watakaa huko milele. Biblia inasema hivyo, wenye haki sisi tutarithi nchi. Maombi mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Tunaomba kwa bidii, tunaomba kwa bidii, ni kuomba kwa bidii. Ulipowadia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba, pakatokea tetemeko kuu, nayo misingi ya gereza ikatetemeka. Misingi ilipotetemeka, milango ikafunguka. Milango ilipofunguka na pingu zikalegea. So milango zikifunguka unatoka wewe na watoto wako. Milango zikifunguka unatoka na biashara yako. Milango zikifunguka patatokea tetemeko kuu kuzimu. Leo tutavunja vunja madhabahu, tutapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa sasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa sasa, amka uombe sasa. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Unajitakasa hapo, sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Anza kujitakasa ukiomba msamaha, anza kujitakasa sasa ukiomba msamaha. Jitakase ukiomba msamaha. Maombi mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Anza kuomba msamaha, ndio maombi yako sasa yaende kwa Mungu kama uvumba, na maombi yako yaende kwa Mungu sasa kama harufu nzuri. Anza kuomba msamaha ukijitakasa, anza kuomba msamaha ukijitakasa. Kumbuka nini? Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka nini? Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Yaani mamlaka uko nayo, Yesu ako ndani yako, Roho Mtakatifu ako ndani yako, na malaika wako ready kupigana. Sema najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi ni masihi wa Bwana. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka sasa, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ukivaa mamlaka sema nakamata anga, nakamata nchi, nakamata bahari. Kuna uchawi unafanya kwenye bahari, kuna uchawi unafanya kwenye nchi, na kuna uchawi unafanya juu, unafanya kwenye anga. Ndio maana Paulo akasema namjua mtu mmoja katika Kristo, alikwenda alipaa paka mbingu ya tatu. Kimwili sijui, kiroho sijui, lakini Bwana anajua. Yaani alipaa paka wingu la tatu. So kuna wingu la pili ambayo wingu ndio shetani, na pahali akapo shetani anakaa kwenye wingu sasa anazuia. Kuna watu wanatoa kafara za kuteketezwa zinaenda kuzimu, zinaenda kuzimu ya juu. Kuna watu wanatoa kafara za nchi, wanachinja madamu, wanachinja damu fulani, wanachinja wanyama, zile damu mashetani yananyonya. Kuna watu wanaingia chini ya bahari ama kwenye bahari. Kuna watu sasa wanaingia. Leo tunakamata, sema katika jina la Yesu Kristo, nakamata anga kwa damu ya Yesu. Anza kukamata sasa, anza kukamata kwa damu ya mwanakondoo, anza kukamata, kamata anga, kamata nchi, kamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome kwa damu ya mwanakondoo. Sema naikamata anga katika jina la Yesu Kristo, naikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, naikamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Alafu sasa unaanza kufanya nini? Unaanza kuharibu kila matukio ya kuzimu, kuzimu A, kuzimu B, kuzimu C, kuzimu ya anga, kuzimu ya chini na kuzimu ya bahari. Unaangamiza matukio ya magonjwa, unaangamiza matukio za kichawi, unaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuangamiza. Wamekuwekea kikao kuzimu, wamekuwekea kikao, anza kuangamiza vikao sasa. Anza kuvunja kila matukio ya kuzimu iliyoandaliwa wewe uangamie, kila matukio, moto wa kishetani zima kwa damu ya mwanakondoo, upepo wa magonjwa nyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Sema zimika, zimika, zimika kwa damu ya Yesu. Anza kuharibu matukio sasa, matukio za kichawi, matukio za magonjwa, matukio kwenye anga, haribu matukio za kichawi kwa damu ya mwanakondoo, haribu matukio za kidevil worship kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Naomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa tutapita Kwenye uvuli wa mauti, na mauti yatatupata. Imeandikwa, tutashika mikia ya nyoka, tutakunywa vitu vya kufisha na hazitatudhuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na ikamata anga, na ikamata nchi, na ikamata bahari na mashimo yake, na vaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Matukio yote ya kishetani yaliyopangwa juu yangu, yaliyopangwa juu ya mke wangu na familia yake, yaliyopangwa juu ya toa, na yasambaratisha, na yaangamiza, na yapasua pasua, na yavunja matukio ya magonjwa, matukio ya ufukara, matukio ya hasara, na yafyekelea mbali, na yapasulia mbali. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, fanya shauri nalo litageuzwa. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Na batilisha matukio zote za kichawi, na batilisha matukio zote za kishirikina, na batilisha matukio yote ya ukoo, na yabatilisha matukio ya kichawi. Walijikusanya kwa ajili yangu, wanaanguka kwa ajili yangu. Imeandikwa, mtu mmoja atakimbiza maelfu, kwa kuwa Mungu utanipigania kwa damu ya Mwana-Kondoo kama ulivyoahidi. Leo nafyeka matukio yaliyopangwa juu ya toa, matukio ya hasara, matukio ya magonjwa yaliyopangwa kuzimu A, kuzimu B, na isambaratisha leo, na iangamiza, na ivunja vunja vipande vipande. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Imeandikwa tena, mabaya hayatawapata watu wao, wala tauni hayatakaribia hemani mwao kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu. Naangamiza kila tauni iliyotumwa kutoka kuzimu, naangamiza matukio ya magonjwa, matukio ya ufukara, matukio ya kichawi, na yafyekelea mbali, na yavunja vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Endelea kusaga saga kwa damu ya Yesu, endelea kuvunja. Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno kwa damu ya Yesu, chombo kipya kikali chenye meno. Utavunja vunja vilima, utafikisha vilima, nazo zitakuwa kama kapi. Unawapeperusha peperusha matukio ya kichawi, angamiza matukio ya sombe na maji ya damu, ya sombe na ghadhabu ya Bwana, ya sombe na mto wa damu ya Mwana-Kondoo, ya sombe na moto wa damu ya Yesu. Biblia inasema Mungu aliachilia moto, moto ukawaramba makuhani wapatao 250, moto ukawaramba. Achilia moto sasa, achilia moto, moto, ramba matukio zote za kichawi, ramba matukio zote za kuzimu. Matukio zimepangwa usiolewe, matukio zimepangwa ufe maskini, matukio zimepangwa uangamie kwenye magonjwa. Sema naachia moto, naachia moto. Matukio yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho na isambaratisha. Matukio za kigonjwa, za magonjwa na yasambaratisha. Matukio za mizimu na zisambaa, na zisambaratisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naangusha kila matukio iliyopangwa juu yangu, naangusha kila matukio, nateketeza moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Achia moto, nao wakamshinda kwa damu ya Mwana-Kondoo na neno la ushuhuda wao, nao washinde sasa. Achilia moto, achilia tufani. Tumeona Mungu aliachilia tufani kuu. Achilia moto, achilia radi, achilia umeme, usambaratishe kila matukio. Vunja vunja, teketeza teketeza. Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja vunja vilima, utasaga saga milima, nazo zitakuwa kama makapi. Saga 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 kila matukio, kamba za magonjwa saga, nira za magonjwa vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya Mwana-Kondoo, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Mwana-Kondoo, haribu kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo, navunja kila matukio, kamba za magonjwa, kamba za kichawi, kamba za kuzimu, na zifyekelea mbali kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, kamba za mauti ziliniandama, mitego ya kuzimu ikanikabili. Leo navunja kila mitego iliyopangwa juu ya toa, na pasua vipande vipande mitego iliyopangwa juu ya toa, wapate hasara, mitego iliyopangwa wachukue uzazi, mitego iliyopanga wafunge mikono yake, mitego iliyopanga achukue akili yake, na isambaratisha, na isambaratisha. Kuzimu ya juu vunjika vipande vipande, kuzimu ya chini, kila mipango iliyopangwa juu ya toa na isambaratisha. Imeandikwa, weka mikakati nayo haitofaulu, weka mipango nayo haitofanikiwa. Ile mipango iliyopangwa kuzimu na isambaa, na isambaratisha, na ivunja vunja vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo, na sambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Achilia moto, achilia tufani, achilia radi, achilia umeme kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wasombe na moto damu ya Mwana-Kondoo, wasombe, wasombe, wasombe. Roho wa Bwana juu yako tena amekutia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu wapate kuona kwao tena, na walio kwenye magereza wapate kuachiliwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamekuwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoae, wala hakuna itae. Leo ndio wewe sasa umesimama kwenye zamu yako, sema na bomoa, bomoa, bomoa mitego yote ya kuzimu, na ya bomoa, bomoa matukio ya kuzimu, na ya bomoa, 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 bomoa kwa damu ya Mwana-Kondoo.
In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tukusanye madhabahu yote, madhabahu iliyotolewa na mababu, madhabahu iliyotolewa na wachawi, iliyotolewa na madevil worshiper. Yule mtu alikuja kuibia nyota, alijenga madhabahu. Nataka tuikusanye sasa, tuikusanye kwenye anga, tuikusanye juu, tuikusanye chini, tuikusanye kwenye bahari. Kuna mtu ametengeneza madhabahu ili uangamie wewe. Kuna mtu ameweka madhabahu. Chochote ambacho kinafanyika lazima kiwe na madhabahu. Kuzimu lazima pawe na madhabahu. Kuna ngome alafu kuna madhabahu. Ile ngome ndio ulinzi. Tutavunja ngome, lakini kwa sasa nataka tukusanye kila madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ufukara, tunayakusanya sasa, tunayakusanya sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, nakusanya hiyo madhabahu uliyotengeneza juu yangu, naikusanya, naikusanya yote, naikusanya, naifunga, naifunga, naifunga kwa damu ya mwana-kondoo. Alafu sasa ukikusanya, unakusanya sasa wakala wote wa kuzimu, kwa sababu hatuwajui wale watu wachawi, hatuwajui. Kuna wengine ni mababu walikufa kitambo, hatuwajui. Kuna watu wanatumia tu roho. Destiny swapping is real. Ana swap destiny. Yule mtu ameswap destiny yako, unasema kila roho inayotumika ili kuniangamiza, kila roho inayotumika kutoka kuzimu, hata mapepo yana roho, yana masikio, yanasikia. Unasema nazikusanya. Ukikusanya madhabahu funga, ukikusanya mapepo funga, wachawi funga, wanadamu wasio na mwili funga, we funga tu. Chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Uko na ufunguo wa mauti na kuzimu, wafunge sasa. Anza kufunga madhabahu, alafu unawafunga na wachawi. Anza kufunga madhabahu, alafu unafunga na kila roho iletayo mauti juu yako, kila roho iletayo kansa juu yako, kila roho iletayo hasara juu yako, unazifunga sasa, unazifunga. Wanadamu wasio na mwili wafunge, wachawi walio na mwili wafunge, wachawi wasio na mwili wafunge sasa, wafunge kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, in Jesus name. For those who are joining, jitakase kuendelea na maombi. Sema na wafunga na wakusanya madhabahu zote nazikusanya, na wachawi wote nakusanya, na kila roho itokaye kuzimu, kila roho itokaye kwenye anga, kila roho itokaye kwenye bahari, naikusanya, naifunga, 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 naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzikusanya. Sema na mtuma malaika akusanya kila madhabahu, na mtuma malaika akusanya kila roho itokaye kuzimu, na mtuma malaika akusanya wanadamu wasio na mwili ambao wanatumika kuniandama mimi, na tuma malaika. Kuna wakati unaweza kuwa umepagawa, lakini si pepo. Kuna wakati ni mtu tu ameingia ndani yako, ni binadamu lakini hana mwili. Sema nakusanya, naifunga, naifunga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga, na wafunga kwa damu ya Yesu. Alafu ukiwafunga sasa, unawaponda, unawasaga, unawaharibu, unawasaga saga. Biblia inasema umepatiwa pembe za chuma na ndivyo maisha yako yalivyo. Biblia inasema umepatiwa kwato za shaba, utapiga mataifa mengi. Biblia inasema uko na ukali kama wa simba jike. Biblia inasema uko na nguvu kama uko na nguvu kama ya nyati. Kwa damu ya mwanakondoo anza kuvaa mamlaka sasa. Sema imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi niliyowakusanya, na kila roho itokaye kuzimu, kila roho iletayo mauti, kila roho binadamu usio na mwili anayetumika kuniandama, binadamu yule mwizi wa nyota, namkusanya, namfunga, namponda, namfyeka, namwangamiza vipande vipande, namsaga saga, namfyekelea mbali, namvunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumpasua sasa, anza kumfyeka, anza kuwaharibu, anza kuvunja madhabahu yao, vunja madhabahu, vunja mwekaji madhabahu, vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu. Anza kuvunja, vunja madhabahu, vunja wote wanaokusanyika kwenye madhabahu, vunja wote wanaokusanya uwezo kwenye madhabahu, pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, fyeka, fyeka, fyeka in Jesus name. Ukisema, unaweza sema tu nazipeperusha na wapeperusha, wanakuwa kama makapi, na wapeperusha wanakuwa kama mavumbi, na vunja, vunja hiyo madhabahu, na ipasua madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya rafiki mchawi, madhabahu ya wakala wa kuzimu, na isaga, na isaga, na ipasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua sasa. Hujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Biblia inasema kuwa ujasiri, kuwa na ujasiri, kuwa na ujasiri, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako, sitakuacha wala sitakusahau. Kwa damu ya mwanakondoo. Mungu amesema nitakutangulia, enda ulipize kisasi sasa. Nitakutangulia, nitakutangulia. Wapasue usiogope, wavunje usiogope, angamize usiogope. Unapokwenda vitani ukapatwa na magari, ukapatwa na farasi, moyo wako usifadhaike, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Yaani Mungu amekukweza mpaka leo uko hai. Yaani Mungu amekuhifadhi wewe, rungu na silaha za Bwana za vita, mpaka leo uko hai. Anza kufyeka sasa, keep Anza kuharibu. Biblia inasema ulipowadia utimilifu wakati Mungu alidhihirisha mwana wa damu ili azivunje vunje kazi za Ibilisi. Sisi ndio wanadamu. Anza kuwasaga sasa, wapasue kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja kazi za Ibilisi, vunja madhabahu, vunja wawekaji madhabahu, vunja wote wanaochota uweza kwenye madhabahu. Anza kuangamiza, anza kuwateketeza, haribu sasa, haribu, ponda, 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 ponda. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Neno la Mungu ni likali, neno Mungu li hai tena ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho, ni jepesi hata kujua makusudi ya moyoni na mawazo ya rohoni. Anza kuvunja sasa. Neno la Mungu li hai, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili. Anza kuwafyeka, anza kuvunja kwa upanga, upanga uko nao, upanga uko nao. Anza kuwafyeka, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu sasa madhabahu yao, vunja kafara zao, haribu kwa damu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, naja mbele zako sana wakati huu. Imeandikwa, umenipatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa, neno la Mungu li hai tena ni likali, ni kali kuliko panga ukatao kuwili. Kwa damu ya mwana-kondoo navaa upanga wa damu Yesu, navaa chepeo la wokovu, navunja, navunja kila madhabahu iliyotengenezwa juu yangu, na pasua pasua madhabahu ya hasara, madhabahu iliyotengenezwa juu na wale wachawi waliokusanya, na wafyekelea mbali, na wavunja vipande vipande. Imeandikwa, kila ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa. Imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Imeandikwa, kwa damu ya mwana-kondoo navaa mamlaka. Mimi ndio masihi wa Bwana, mimi ndio kuhani wa Bwana. Kwa damu ya mwana-kondoo na haribu, na vunja, na teketeza madhabahu ya kishirikina, na teketeza wachawi, na wapasua pasua pasua kwa damu ya mwana-kondoo, pasua kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, haribu kwa damu ya mwana-kondoo, wafyeke kwa damu ya mwana-kondoo. Nataka sasa tuharibu kafara zao, tuteketeze kafara zao, zile kafara zao sasa tuziharibu, tuzivunje vunje kwa damu ya mwana-kondoo. Hapo kwa kafara unasema zile kafara zilitolewa kitambo, zile kafara zinatolewa sasa, na zile ambazo zinakusudiwa kutolewa. Ndio maana ile kifungu tunateka nyara fikra, tukizileta tunateka nyara fikra na chochote ambacho kimejinua juu ya mawazo ya Mungu. Amekutangulia aweke madhabahu, amekuona ila si sasa, amekutazama ila si karibu. Anataka kukuroga yule, anataka usipate mchumba yule, anataka ufe maskini yule, anataka ukufe kwa magonjwa. Leo sasa tuvunje kafara walizotoa, kafara wanazotoa na kafara wanazokusudia kutoa. Unaombaje sasa? Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kafara iliyotolewa ya ukoo, kila kafara inayopanga kutolewa, kila kafara inayopanga kuzimu kutolewa juu yangu, inayokusudiwa kutolewa, na isagasaga, na iangamiza, na ipasua vipande vipande, na ivunja vunja, na iteketeza, haitofanya kazi tena kwa damu ya mwana-kondoo. Matukio ya kichawi vunjika vunjika, moto wa kichawi zimika zimika, moto wa magonjwa zimika zimika zimika. Haribu kafara sasa, anza kuvunja kafara zao, anza kuharibu kafara zao, haribu kafara zao kwa damu ya mwana-kondoo. Unayaweza yote kupitia Kristo akutie nguvu. Yani ni yote, yani unaweza kuvunja madhabahu, unaweza kuharibu kafara, unaweza kuteka nyara fikra zao, unaweza kuwateka wachawi, unaweza kuwaponda ponda, unaweza kuwasagasaga, unaweza kuwatafuna, unaweza ukageuka kwa kuwa moto ukawateketeza na moto ulao, ukawavunja na nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Anza kuharibu kafara, anza kuvunja kafara zao, haribu kafara zote kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo. Kafara zote zilizotolewa kitambo, kafara zote zinazopanga kutolewa leo, na kafara zote zinazokusudiwa kutolewa, naziangamiza, nazifyekelea mbali, naziteketeza, nazichanganya na damu ya mwana-kondoo. Huwafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Leo nawageuza watu hao wanakuwa miale ya moto, wanateketeza kafara zilizotolewa juu ya watu hao, kafara zilizotolewa juu yao, juu ya watoto wao, juu ya biashara yao, naziangamiza kafara zinazopanga kutolewa, nazifyekelea mbali, nazivunjilia mbali. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja kafara katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Angamiza kafara sasa, vunja kafara zao. Haribu kwa damu ya Yesu, haribu kafara zao, haribu kwa damu ya mwana-kondoo. Nataka sasa tupige kila mikataba. Kuna mikataba imetolewa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wamesema mikataba, huyu atakuwa maskini, huyu ataolewa. Ndo yule sasa, ndo yule sasa, ule mshtaki wako sasa ametengeneza tukio, ile mikataba iliyosema ile umaskini ulitajwa, sasa pepo linakuja linakuwa umaskini. Ndo maana ule mama alikuwa na pepo Alikuwa na pepo la udhaifu. Pepo lilitumwa likaingia likampinda mgongo, na sasa umetumiwa pepo likuwe maskini, umetumiwa joka sasa likule biashara yako. Nataka sasa tuvunje kila mikataba, tuharibu kila mikataba, tuvunje vunje, fyeka, haribu, teketeza kila mikataba ya kuzimu, mikataba ya kuzimu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu mwanakondoo. Haribu mikataba sasa, bomoa, bomoa, bomoa kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja mikataba sasa, haribu kwa damu ya mwanakondoo, vunja sasa. Unaombaje? Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyofanywa kuzimu juu yangu, kila mikataba iliyofanywa kuzimu ya anga, kila mikataba iliyofanywa kuzimu ya bahari, kila mikataba ya magonjwa, kila mikataba iliyofanywa na wachawi na waganga na wazee wa kitambo, kila mikataba iliyofanywa na wachawi na ziangamiza, na vunja mikataba ya magonjwa, na pasua mikataba ya ufukara, na iangamiza, na ipasua pasua, angamiza mikataba ya kichawi, angamiza mikataba ya magonjwa, angamiza mikataba ya ukoo, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Amesema neno, angamiza neno ya kichawi. Ametoa shauri, vunja mashauri ya kichawi, hiyo mikataba haribu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja mikataba yao, haribu mikataba yao kwa damu ya mwanakondoo, haribu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Mwombezi anaomba, mwombezi anaomba sasa. Roho wa Bwana yuko juu yako, mwombezi anaomba, mwombezi anavunja rimo, mwombezi anaomba sasa. Kamba za magonjwa zilikukabili kwa damu ya mwanakondoo. Nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu hawatamwonea, nitawaponda mbele zake. Anza kuponda hiyo mikataba. Wewe ndio mwana wa damu leo, wewe ndio Jehu wa leo, wewe ndio Benaya mwana wa Yehoyada, mtu shujaa aliyepiga wakuu wa Moabu na ule simba aliyejificha siku ya theluji kwenye shimo. Vunja sasa mikataba, haribu mikataba ya magonjwa, pasua mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa watu wangu nilioita kwa jina langu, wakiomba na kuacha njia zao potofu, kutoka mbinguni nitawasikia nami nitawaponya na nchi yao. Anza kuvunja. Wewe ndio mtu wa Mungu ulioita kwa jina la Mungu. Haribu sasa, haribu sasa, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kila mikataba, haribu kila mikataba kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, teketeza, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kila mikataba iliyotengenezwa kuzimu ya juu, kila mikataba iliyotengenezwa kuzimu ya chini, kila mikataba iliyotengenezwa kwenye mapango, kwenye mapori, kila mikataba iliyotengenezwa na madevil worshiper juu yangu ama juu ya familia yangu ama juu ya watoto ya mke wangu na familia yake, kila mikataba iliyotengenezwa juu ya watoa na iangamiza. Mikataba ya magonjwa pasuka, pasuka. Mikataba ya ufukara angamia. Mikataba iletayo mauti angamia na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali, pasuka vipande vipande. Kila mikataba imeandikwa, sema neno nalo litaangushwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Na batilisha mikataba iliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho na ifyekelea mbali na ivunjilia mbali na sambaratisha mikataba ya magonjwa na sambaratisha, maana imeandikwa na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Imeandikwa mabaya hayatanipata mimi wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Imeandikwa, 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 imeandikwa kwa damu ya mwanakondoo. Nimepewa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navunja kila mikataba, naangamiza kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja, endelea kuvunja. Mwombezi anaomba sasa, mwombezi anapasua sasa. Anza kuomba kama mwana wa Mungu, anza kuomba kama mtu kwa nafasi yake, anza kuomba kama mtu shujaa wa Bwana. Wewe ndiyo shujaa wa Bwana. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Vunja mikataba sasa, pasua, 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 pasua mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja mikataba yao, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Damu inayonena mabaya juu yako inasema mikataba ya magonjwa, nyamazisha damu ya kafara, vunja damu ya kafara, sema nyamaza, nyamaza, nyamaza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kila mikataba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja mikataba kwa damu ya Yesu. Nataka tujenge sasa, alafu tuanze kuita baraka zetu. Tuko karibu kumaliza, tunamaliza 12:15, tuko karibu kumaliza. Shetani sikuogopi na kunyongelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ni mtu shujaa, shujaa wakati wako. Vunja, vunja. Ukilalalala shetani atakupepeta wewe kama ngano. Ukilalalala wachawi watakutumia wewe kama specimen ya kuroga. Wachawi watakutumia spiritual spouse, watakufungisha nawe ndoa, utaolewa na watu wengi, utavunjwa vunjwa, utapepetwa kama ngano. Haribu kila mikataba itokayo kuzimu, vunja kila mikataba itokayo za kafara zao, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vipande vipande, Vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kawaida yetu lazima tuvunje ndoa before tujenge madhabahu, before tujenge madhabahu ya Bwana. Nataka tuvunje ndoa za kishetani, tuharibu ndoa. Ukivunja ndoa, kawaida ya ndoa lazima kuwe na mchumba, lazima kuna mtu ambaye amekufundisha ndoa, lazima kuwa na pete, lazima kuwe na washahidi waliojikusanya. Nataka tuvunje ndoa zote za kishetani. Spiritual spouse wamesumbua watu sana, nataka tuharibu sasa. Ameshika uzazi wako, ameshika biashara yako, ameshika ndoa yako, anakutumia usiku, anakutumia mchana. Nakaa kwa damu ya mwanakondoo, nataka tuvunje ndoa za kishetani. Vunja, vunja ndoa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na haribu ndoa ya kishetani juu yangu ama juu ya mke wangu na familia yake, naivunja hizo pete zao, nazifyekelea mbali, hayo makaratasi ya hati miliki zao inazivunja vunja, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hizo marriage certificate zao nazipasua, nazifyekelea mbali, naziangamiza. Vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba, anza kuvunja ndoa za kishetani. Amekufungisha ndoa, vunja ndoa za kishetani, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Achilia moto, achilia radi. Wewe ndio Masihi wa Bwana. Imeandikwa, pembe ya Moabu itavunjwa na mkono wake ukume utakatika. Leo tunakata kata ndoa za kishetani, vunja pete za kishetani, kata hizo pete katika jina la Yesu Kristo. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Leo leo umeliita jina la Bwana, ukivunja pete za kishetani, ukiharibu ndoa za giza, ukivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja sasa. Vunja ndoa za spiritual husband, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mwizi anapokamatwa analeta mara saba, angamiza ndoa za Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka ndoa zote za kishetani aliofungisha watu hawa, alinifungisha mimi ama familia ama mtoto ama bibi yangu na familia yake, naipasua, naifyeka, vunja, naivunja kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kila ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi, na achilia moto, na vunja kila ndoa ya kishetani, na pasua pete za kishetani, watoto wa giza na wafyekelea mbali, stakabadhi zao na ziteketeza, hizo hati miliki zao na ziangamiza. Achia, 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 anza kuambia kuzimu, achia, achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu leo, ewe mume wa kishetani, achia biashara yangu, achia uzazi wangu, achia mtoto wangu, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja ndoa, mwambie akuachie. Vunja biashara, mwambie akuachie. Vunja, vunja pete za kishetani, pasua, pasua, amwambie achia biashara yangu leo, achia ndoa, achia, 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 achia. Kila mtu sema njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo, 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 toka kwenye kamba za maongo, toka kwenye kamba za magonjwa, toka kwenye shimo za kuzimu, toka, toka kwenye ndoa za kishetani, sema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, vunja ndoa za kishetani, haribu ndoa za kishetani, njoo kwa damu ya Yesu, achia maisha, njoo, njoo, achia mtoto wangu, mtoto wangu njoo, achia biashara yangu, achia, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Vunja sasa, endelea kuvunja, endelea kuharibu, endelea kupasua, pasua. Wewe ndio Masihi wa Bwana, endelea kuvunja, unayaweza yote kupitia Kristo akutie nguvu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu, ama ulimi ambao umeinuka kuhukumu wewe hautahukumu mkosa kwa damu ya mwanakondoo. Achia akili yangu, achia mali yangu, achia biashara. Ewe kuzimu, tapika, tapika biashara yangu, tapika mali yangu na kutapisha. Umemeza mali leo utayatapika, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia, achia nyota yangu, achia biashara yangu, achia kuzimu, achia ndoa za kishetani, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Vunja, vunja, mwambie achia, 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 achia. Amekuzuia usiolewe, achia, achia, achia. Amekuzuia, tapika, tapika, tapika afya, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Amemeza mali leo anatapika, tapika. Amemeza biashara leo anatapika, tapika kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tutoe vitu vyote ambazo zimepandwa ndani yako, zimepandwa na kuzimu. Kila pando ambalo hajalipanda Mungu, nataka tuliondoe sasa, nataka tuzinyofoe mapando ya magonjwa, mapando ya ufukara, nataka tuzinyofoe, nataka tuzinyofoe, alafu tujenge madhabahu sasa, tuweke sasa, tuweke moto, tuweke moto sasa, tuweke ukingo wa moto. Nataka sasa tunyofoe, tung'oe kila pando ambalo Bwana hajalipanda juu ya maisha yako. Unaombaje sasa?
Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kila pando ambalo Baba halina mzao juu yangu, kila pando ambalo Baba hujalipanda, kila pando la kutoka kuzimu naling'oa, nalinyofoa, mapando ya magonjwa na yateketeza, mapando ya kuvunja biashara na yang'oa, na yafyekelea mbali, na yavunjilia mbali, na yapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, shoka liko tayari, tayari kukata mti usiokuwa na uzao kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka mapando ya magonjwa, anza kunyofoa, nyofoa hizo roho za kishetani, anza kutoa roho ya magonjwa, inyofoe, inyofoe, itoe ukiiteketeza, ipasulie mbali, ivunjilie mbali, pasuka, pasuka, roho iletoe mauti na inyofoa, na ikatakata, na ifyeka fyeka, na ipasua pasua, na iangamiza roho ya magonjwa, pasuka, pasuka, roho ya ufukara, pasuka, pasuka, roho iliyotumwa na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo, pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka. Wewe unaomba kwa mamlaka, unaomba kwa mamlaka, unaomba kama masihi wa Bwana, unaomba kama masihi wa Bwana, unaomba kama mtu kwa wakati wake, unaomba kama mtu aliyeitwa kwa zamu yake. Kuna kusudi la Mungu ndani yako, lakini kuna mapando yamepandwa ndani yako. Anza kuzinyofoa, anza kuzitoa. Kuna mali ambayo lazima upate, lakini kuna mapando ya ufukara. Kuna mali lazima, yani Mungu amesema lazima mtoto wangu aolewe na mtu anayemfaa, lakini kuna mapando. Sasa anza kunyofoa mapando, nyofoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Fyeka, vunja, haribu in Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, nachukua mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. I take authority by the blood of Jesus. Navunja kila mapando Jehova, kila pando lisilokuwa na matunda na inyofoa, mapando ya kuzimu na yanyofoa na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Mapando yaliyopandwa ndani ya watoa na yafyekelea mbali na yavunja vipande vipande, mapando yaliyopandwa nje pasuka vipande vipande, mapando ya magonjwa na zinyofoa na zing'oa na zitupa kwenye shimo lisilo na kina. Pasuka, pasuka, mapando ya magonjwa vunjika, vunjika, mapando ya ufukara pasuka, pasuka, mapando ya kansa na iteketeza leo na ifyekelea mbali na ivunjilia mbali hayo mapando ya kuzimu. Pasuka, vunjika, vunjika, vunjika vipande vipande, pasuka, achia, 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 achia watoa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, enyi mapando ya magonjwa inukeni, na wasomba na maji ya ghadhabu ya Bwana, na wasomba na moto wa damu ya mwanakondoo, na walamba na moto wa damu ya Yesu, na achilia radi, na achilia moto, iteketeze kila mapando ya kuzimu, iteketeze kila mapando ya magonjwa, iteketeze kila roho iliyotaya mauti. Pasuka, pasuka, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, ewe Yezebeli, utawekwa kwenye kitanda cha machungu. Wachawi wote, waganga wote waletayo mapando na waweka kwenye kitanda cha machungu. Vunjika, vunjika, pasuka vipande vipande, shuka pande za mwisho za kuzimu na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali na kunyima uhai. Ewe mchawi uliyejipanga kushinda na mimi na kunyima uhai, ewe mchawi uliyopanga kuroga watoa na kunyima uhai na kupokonya pumzi yako kwa damu ya mwanakondoo na kufyekelea mbali, na zile roho unazotumia na zifunga, usaidizi wako na ufunga, madhabahu yako ya wazima na yafunga na yapasua na yaangamiza. Achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mshtaki wake, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tufute majina yetu kwenye vitabu za kuzimu, tufute majina yetu kwenye ukuta za kuzimu, tufute majina yetu kwa damu ya mwanakondoo. Kuna wachawi wanaroga kwa vitabu, ndio maana Biblia inasema ulinijua kabla sijakamilika, siku zangu ziliandikwa kabla ile ya kwanza haijamuriwa kwenye vitabu vya Mungu, na kuna kitabu cha kuzimu. Nataka tufute, tuteketeze majina yetu yaliyowekwa kwenye vitabu za kuzimu, tuvunje, tufute majina zetu kuzimu. Amepeleka jina lako kuzimu, nataka tufute, nataka tuharibu, nataka tuteketeze, alafu tuweke sheria. Yoyote atakayepeleka jina lako kuzimu apasuke vipande vipande. Yoyote atakayepeleka jina la mke wangu na familia yake apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, nafuta jina langu kwenye vitabu za kuzimu, naziangamiza, nafuta, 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 nafuta jina langu kwa damu ya mwanakondoo. Nafumba vinywa vyao, ule mshtaki wangu nafumba kinywa chake, miguu yake naikata kata, atafuta biashara yangu, mikono yake naikata kata, atashika biashara yangu, mdomo wake na ufunga, atagusa Hata sema jina langu ama jina la biashara yangu, nafuta jina langu kwenye vitabu za kuzimu, nafuta jina langu kwenye vitabu za na ukuta za kichawi, nafuta jina langu kwenye vitabu za kuzimu. Futa sasa, anza kung'oa jina lako, anza kufuta. Sema nafuta na damu ya mwanakondoo aliyepeleka jina langu, nafuta, naweka sheria kwenye ulimwengu roho, yoyote awaye akipeleka jina langu kuzimu ama jina la mtoto wangu ama jina la mke wangu na familia yake, apasuke vipande vipande, achanike vipande vipande, nakata mdomo wake, nakata mikono yake, nakata miguu yake, na mpofusha, na mpofusha, hataona biashara yangu, na mpiga na upofu, hataona mtoto wangu, na mpiga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, futa, futa, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Futa jina lako kwenye vitabu za kuzimu. Amepeleka jina lako kuzimu, amepeleka jina la mtoto wako, amepeleka jina la biashara yako, imeandikwa kuzimu, hii biashara ni ya kuanguka, imeandikwa kuzimu, huyu mtu ni wa magonjwa, imeandikwa, yani jina lako limeenda, limeandikwa. Mungu alikujua kabla hujakamilika, na siku yako ziliamuriwa kabla ile siku ya kwanza kutokea kwenye vitabu zake. Majoka pia wana vitabu vyao, teketeza sasa. Kuna watu wamepeleka jina lako, teketeza sasa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukifuta jina lako unaweka sheria, sema naweka sheria kwa damu ya mwanakondoo, yoyote akipeleka jina langu apasuke vipande vipande. Kwa kuwa nini? Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Nafunga vinywa vyao, hawatasema jina langu. Navunja, nafumba vinywa vyao kwa damu ya mwanakondoo, nakata mikono yao, hawatashika biashara yangu, nakata miguu yao, hawatafuatilia maisha yangu, na pasua pasua kwa damu ya Yesu. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na va mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa Baba, umetufanya kuwa makuhani juu ya mataifa ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Na va mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyepeleka jina la watu wao kuzimu, nafuta majina yao kwenye vitabu za kuzimu, nazifuta majina kwenye ukuta, kwenye madhabahu ya giza, nafuta majina. Na pakitokea yoyote akipeleka jina lake, na amuru apasuke vipande vipande. Pakitokea yoyote, nateketeza vitabu zao, nateketeza wachawi wanaoroka kwa vitabu, na zifyekelea mbali wachawi wanaopeleka mafundo kuzimu, na wapasua pasua, vunjika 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 vipande vipande. Nafuta jina langu na jina la mke wangu na familia yake aliyepeleka majina kuzimu, na yafuta, nafumba vinywa vya wachawi, nafumba macho za wachawi, nazipiga na upofu, na wapasua na akili yao, na vunja akili yao, pasuka vipande vipande, na kata miguu yao, hawatafuatilia biashara yangu, na kata mikono yao, hawatagusa mke wangu, hawatagusa familia yake, hawatagusa hatua, na kata mikono ya pasuka pasuka mikono ya wachawi na ifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, bali ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Enyi majeshi ya pepo wabaya, na wafyeka, enyi wafalme wa giza, pasuka vipande vipande, enyi wenye nguvu, pasuka pasuka, anayepeleka jina pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande. Naweka sheria, akipeleka jina la Solomon naweka sheria, akipeleka jina la Elish naweka sheria, akipeleka jina la watu apasuke leo, apasuke. Akipeleka jina la Wanjiku apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Nateketeza vitabu za mauti, nateketeza vitabu za magonjwa, nateketeza kila mafundo ya kiganga. Imeandikwa, pasipatikane mchawi yule arogae kwa kupiga mafundo. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akesha. Na wakamata wachawi wa ukoo, na wakamata, anapeleka jina, anapeleka biashara, anapeleka ndoa. Leo na kufyekelea mbali, na kufyekelea mbali, pasuka vipande vipande, na paralyze kazi yao, maana imeandikwa, hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Mimi ni masihi wa Bwana, watu hawa ni masihi wa Bwana. Yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana ukawafadhaisha kwa ghadhabu, ukasema nao kwa hasira, nami nasema nao kwa hasira. Tazama leo umetuzaa, tumekuwa watoto wako, umekuwa baba yetu, umetuweka kuwa wafalme juu ya Sayuni. Tutakuomba chochote tutakacho, nawe utatupa milki miisho ulimwengu kuwa urithi wetu, utatupa mali kuwa mataifa, utatupa mataifa kuwa mali yetu. Leo kwa damu ya mwana-kondoo tutawaponda kama chungu cha mfinyanzi, tutawavunja na fimbo ya shaba, na wapasua waganga na wachawi, na wafyekelea mbali, na wafadhaisha, na wafadhaisha, na waweka kwenye njia ya utelezi, na mtuma malaika awapige, awapige yoyote aliyejipanga kushindana na watu hao, na wafyeka yoyote anayepeleka jina, na mpasua vipande vipande, yoyote anayepeleka biashara, na mpasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo, Pasuka, pasuka, nazima moto wa magonjwa, nazima moto wa magonjwa na uzima, zimika, zimika pale akapo shetani kwenye maisha yangu, pale akapo shetani kwenye maisha watoa na kifuata hicho kiti cha enzi. Imeandikwa, Bwana utakipendua, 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 nacho hakitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki, basi utampea. Sisi ndio wenye haki. Napendua hiyo moto wa magonjwa, napendua hicho kiti cha magonjwa, na kifikilia mbali, na kipasulia mbali, pasuka vipande vipande, vunjika mkono magonjwa na ukata mkono wa kuzimu na upasua hicho kinywa kinaonena mabaya juu ya yangu na yefyekelea mbali hicho kinywa kinasema siolewe, na inyamazisha, na inyamazisha upepo magonjwa na uzuia, zuia kwa damu ya mwana-kondoo. Moto wa kiganga pasuka, pasuka, moto wa magonjwa zimika, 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 zimika kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. Pendo hicho kiti cha magonjwa, vunja hicho kiti cha kuzimu, pasua kwa damu mwanakondoo. Imeandikwa, Bwana atakipendua, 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 nacho kitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki, naye atampea. Wewe ndio mwenye haki Bwana. Imeandikwa, lile jua la haki limezuka juu ya maisha yako, nawe unarukaruka kama ndama wa mazizi aliyetoka zizini. Ukiwakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi chini ya miguu yako. Umewakanyaga kanyaga, umewapasua pasua, umezima magonjwa. Ule moto wa kichawi imezimika zimika, ile damu inayonena magonjwa imenyamaza imenyamaza, ile kiti cha enzi cha joka kimepasuka, ile kiti cha enzi cha mchawi kimeangamia. Leo wamekuachia chia. Imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Nataka sasa tujenge madhabahu sasa, tujenge madhabahu, tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa sisi ndio hekalu la Bwana, imeandikwa sisi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia. Imeandikwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Kuna Ibilisi sasa, kuna Ibilisi akona nguvu ya mauti, lakini tumemshinda nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Unajengaje sasa madhabahu? Unajenga aje? Sema mimi Scholastica, mimi Alex, mimi Solomon, mimi Masi, najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Najenga, najenga madhabahu ya chuma, najenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Najenga kama Gideoni madhabahu ya ushindi. Najenga, najenga, naeka ukingo wa moto, naeka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Unajenga alafu unaweka ulinzi, unajenga alafu unaweka ulinzi. Anza kujenga sasa, anza kujenga sasa, anza kujenga sasa, anza kujenga, jenga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Alafu kijenga, unaamuru nyota yako ing'ae, biashara yako ing'ae kwa damu ya mwanakondoo, maana umeinuliwa sasa kutoka mavumbini, umeketishwa na wafalme. Lazima watu wakuone, lazima mataifa yajue huyu ni mwana wa Mungu amepata gari. Lazima yani, lazima wajue huyu ni mwana wa Mungu ameinuliwa kwa viwango vya juu. Mtetezi wetu yu hai. Kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga sasa, anza kujenga kwa damu ya mwanakondoo, anza kujenga, anza kujenga kwa damu ya Yesu. Jenga, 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 jenga ukiweka ulinzi, jenga ukiweka ulinzi, biashara yako jenga ukiweka ulinzi. Unajengaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa. Najenga maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, najenga ndoa yangu katika madhabahu ya damu ya mwanakondoo, najenga mtoto wangu katika madhabahu ya damu ya mwanakondoo, naweka ulinzi wa moto, naweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Yoyote atakayenigusa apasuke vipande vipande, yoyote atakayegusa biashara apasuke vipande vipande, maana mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu hayatanifikia. Anza kujenga sasa, anza kujenga ukiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, ukiweka ulinzi wa damu ya Yesu, eka ngome kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Mungu amezungusha milima juu ya Yerusalemu na kama vile alivyozungusha milima juu ya Yerusalemu, ndio hivyo hivyo anavyotazama watu wake leo na hata milele. Anza kujenga ukingo wa moto, unajenga madhabahu, unaweka ulinzi. Malaika wa Mungu fanya matua kuwalinda wale wanaomcha Mungu. Anza sasa, anza kujenga. Unamwita malaika alinde biashara yako, unamweka malaika akutangulie usijikwae, unamweka malaika alinde, alinde ndoa yako, alinde, kwa kuwa wewe umeitwa kwa jina la Bwana, kwa kuwa wewe ndio masihi wa Bwana, wewe ndio mwenye haki wa Bwana. Anza sasa, anza sasa, jenga, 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 jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga, jenga kwa damu ya Yesu. In Jesus name. Naona Lilian amejenga, jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga in Jesus name. Jenga, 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 jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga. Alafu kijenga, sema naamuru nyota yangu ng'aa, nyota ya biashara ng'aa, mtoto wangu ng'aa, biashara yangu ng'aa kwa damu ya mwanakondoo, ng'aa, ng'aa. Unaanza kuamuru sasa biashara ing'ae, unaanza kuamuru nyota ing'ae. Nyota imeletwa sasa, lazima ing'ae. Nyota iking'aa, biashara inainuka. Nyota iking'aa, ndoa pia inainuka. Nyota iking'aa, kila kitu chako kina taradadi, kila kitu chako kinang'aa.
Anza kuamuru sasa, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota nyota ng'aa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu leo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia kwa damu ya mwanakondoo. Najenga maisha yangu kwenye damu, kwenye mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Najenga kwa madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Najenga watu wa kwenye madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Naeka ulinzi wa moto, naeka ulinzi, maana imeandikwa walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli, maana mkono wa Zerubabeli ulijenga mzinga, nasi kwa mikono yetu tunajenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Tunaweka ulinzi, tunaweka ulinzi, tunaweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Na amuru nyota zao zing'ae, na amuru biashara zao zing'ae, na amuru watoto wao wainuke kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba unainua watu, unaweka pamoja na wafalme. Na amuru mataifa yaachilie baraka juu ya watu wao, na amuru wafalme waachilie maziwa kwa damu ya mwanakondoo. Achia, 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 achia. Na amuru nyota zao zing'ae, nyota zao zing'ae, zing'ae. Anayefuata nyota ili aibe, pasuka vipande vipande. Anayeitisha anayewashambulia pasuka vipande vipande, anayewinda roho zao pasuka vipande vipande. Achia, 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 achia. Maana Baba sisi tumeitwa kwa jina lako. Najenga, najenga, najenga biashara, sema najenga, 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 najenga kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa yangu naijenga, biashara yangu naijenga. Wanayekuja kunifuata pasuka vipande vipande, anayekuja kunitafuna tafuna vipande na kutafuna vipande vipande. Imeandikwa kuliwa ataliwa, adui zangu atafungwa. Aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kuniwinda naye atawindwa, aliyekuja kuwinda biashara na kuwinda na kufyeka, aliyekuja kuwinda ndoa na kuwinda na kupaswa. Najenga, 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 najenga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.